Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye dondoo za magazeti ambazo zinaruka kila siku kuanzia saa 2 usiku jioni. Na hapa tukianza na tukio kubwa ambalo limetokea mkoani Simiyu. Tukianza pale mkoani Simiyu ni tukio la ajali, anakwambia watu wanne wafariki dunia akiwemo afisa ugavi wa mamlaka maji safi usafi wa mazingira RUWASA mkoa wa Simiyu. Jina lake anaitwa Castori Mamboleo mwenye miaka 35, kufuatia ajali iliyohusisha magari mawili wilayani Bariadi mkoani humo. Lakini pia anakwambia kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu ISP Richard Obwao amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo na kusema kuwa ajali hiyo imetokea Februari 26 mwaka 2021 saa 3 na nusu, saa 1 na nusu jioni katika eneo la Dutwa wilayani Bariadi, ambapo mpaka sasa chanzo cha ajali hiyo bado kinachunguzwa. Kamanda Obwao ametaja watu wengine waliopoteza maisha katika ajali hiyo ya barabarani kuwa ni Penina Noveta mwenye miaka 38 ambaye ni afisa utumishi RUWASA mkoa wa Simiyu, Rafael Kichele mwenye miaka 30 mfanyabiashara, na Ntobi Mpalala ambaye ni mtoto mwenye umri wa miaka 7 mwanafunzi na mkazi wa Dutwa. Lakini pia anakwambia magari yaliyogongana na kusababisha vifo vya watu hao ni T 881 DKF, Toyota Mark X na T 350 DUH, Tata, basi na mali ya kampuni ya Ngalabushi iliyokuwa ikiendeshwa na Pauline Abel mwenye miaka 31 mkazi wa Lamadi, na kusema kuwa basi hilo lilikuwa likitokea Lamadi na kuelekea Bariadi. Mpenzi mtazamaji, na hiyo ni moja ya tukio kubwa ambalo tumekusogezea hapa tumekusogezea hapa kwenye meza ya dondoo za vichwa mbalimbali na matukio mbalimbali yanayotokea Tanzania. Lakini pia tunakusisitiza usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Serengeti Online.